Kwingineko, waathiriwa wa mafuriko katika mtaa wa Mathare wamepokea misaada mbalimbali ya kuwastiri mvua kubwa zinapoendelea kunyesha. Baadhi ya wakazi wameamua kuhama katika maeneo hayo kutokana na hatari ambayo inawakodolea macho.
As we speak, some of my relatives were living in this area, and the government did a good responsive by coming so fast by the flood. And initially, before the government came, our official from the sub-county and the county came, like the ACC and the DCC. As we speak now, those people who were affected by the flood here are camping at Edimari Primary School. And as you are looking at this area, some of the residents are still collecting some of their properties.
Na tungeuliza serikali yetu ichukue jukumu vile inaweza kusaidia hawa watu katika Mathare yetu hii, Mathare 4A. Tungeomba vile wanaweza kuwasaidia, wajue hata makao wanaweza pata wapi, wajue watakaa namna gani wakitolewa katika mto. Tungeuliza serikali yetu iweze kujua, kwa sababu kama vile sasa kunayosemekana futi 30 itakuja itolewe, hawa watu hawana makao mahali wanayeenda, kwa sababu wote wako katika shule. Kwa hivyo tungeomba serikali yetu iweze kusaidia, ijue vile hawa watu, kwa sababu hata wakitoka kwa mashule hawatakuwa na makao, kwa sababu hii area vile imekaa na vile sasa hizo nyumba zao zote vile zimeingia maji, hawana mahali ya kwenda kulala. Kwa hivyo wajue mahali watawapeleka.
Mtazamaji, katika suala lilo hilo la mafuriko ni kwamba Wakenya